Dunia imekuwa nyuma sana katika kumtambua mwanamke. Siku ya kina mama duniani na historia yao iliyotukuka. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Utamaduni umejengeka kwa miaka mingi sasa kwamba mwanamke ni dhaifu kulingana na biological structure yao na kwamba hawawezi kufanya baadhi ya mambo sawia, lakini haimaanishi kwamba ni wanyonge kihivyo. Hapana, na wao wana nguvu na wana uwezo wa kufanya mambo makubwa tena ya kushangaza, maana hata wao wamepewa akili, japo wana changamoto ya utamaduni na vitabu vitakatifu ambavyo vijawapa nguvu sana, ila pia vinatambua umuhimu wao katika jamii. Lakini mbali na kwamba wanaonekana kuwa wadhaifu, lakini chonde chonde sio wa kuwabeza kamwe. Ndiyo maana mwanaume amekumbushwa kuishi nao kwa akili na sio kiroho. Ukiishi na mwanamke kiroho ukaacha kutumia akili, basi tayari umeshashindwa. Sasa kama tumekumbushwa kuishi nao kwa akili, ni kwamba ni watu ambao umakini unahitajika kuishi nao, na sasa haimaanishi kwamba hawajiwezi. Hapana, wanajiweza mno na wanaweza wakafanya mambo mazito kuliko tunavyowafikiria sasa. Wanawake ndio waliomnyanyua Mfalme Suleiman na hao hao ndio walikuja kumshusha. Pia Biblia imeelezea kiundani zaidi kwamba Suleimani aliwapenda sana wanawake. Itakumbukwa mwanamke ndiyo aliyemnyanyua Samson, lakini mwanamke huyo huyo ndiye aliyemshusha Samson na kumpoteza kabisa. Samson alikuwa anahama mji mmoja kwenda mji mwingine kutafuta wanawake ambao walimvuruga akili yake. Nguvu ya mwanamke ni kubwa, sio ya kuibeza kamwe. Na ukienda mbali zaidi, mwanamke ndiyo aliyemshusha Babangida kule Nigeria. Wanawake hawana nguvu, lakini wana ushawishi na mvuto wa hali ya juu sana. Mwanamke ana uwezo wa kubadilisha maisha ya mwanaume ama taifa, lakini pia mwanamke anaweza kuharibu maisha ya mwanaume endapo hata kuwa makini. Robert Mugabe alibadilika tabia na kuvaa sura ya chui wakati yeye ni kondoo baada ya kumuoa Grace Ntombi Zodwa. Maana anayekwambia mwanamke hajiwezi ama ni dhaifu, basi hajawajua wanawake vyema. Moyo wa mwanamke ni kiza kinene hakika. Mwanamke sio dhaifu kama wengi wanavyoaminishwa na kuamini. Wanawake ndio wametuzalia watu wakubwa wanaoongoza hii dunia. Ukimheshimu mwanamke hautapungukiwa na kitu chochote kile. Halisia ni kwamba nguvu ya mwanamke ni kubwa mno endapo itatumika vizuri. Mfalme Suleimani alikuwa na hekima kubwa mno kuwahi kutokea, lakini Mfalme Suleimani alipata umaarufu na ufalme wake ulitukuka kwa sababu ya kuwa na wanawake wengi. Inasadikika alikuwa na wake 700 na alikuwa na masuria au michepuko 300, jumla alikuwa nao 1000. Aliwapenda wanawake maana aliamini sana katika wanawake na kweli walimfanyia makubwa, lakini wanawake hao hao walimfanya Mfalme Suleimani kuanguka vibaya mno, na sababu kubwa ilikuwa ni wanawake. Vitabu vitakatifu vinafafanua kwamba sababu kubwa iliyofanya utawala wa Mfalme Suleimani kuanguka ilikuwa ni wanawake. Walimfanya Suleimani kusahau alikotoka na kumsahau Mungu wake wa kweli na kuanza kuabudu miungu ama kufuata dini za wake zake. Hapa namaanisha kwamba wanawake ukienda nao vizuri ni watu wazuri sana, lakini tukienda nao vibaya na mambo yatakuwa mabaya zaidi. Hivyo ni vyema kuendelea kuwatambua na kuwaheshimu, maana wana uwezo mkubwa wa kufanya makubwa katika jamii. Siku ya kina mama duniani ilianza muda mrefu sana. Wanawake walitambua kwamba hawapewi haki yao ya msingi muda mrefu sana, na walianza kupigania haki yao ya msingi muda mrefu sana, yaani ni miaka zaidi ya 200 iliyopita. Wamekuwa wakitengwa na mara nyingine wameonekana wakinyimwa haki zao za msingi, kisa tu ni wanawake. Mwaka 1848 nyuma kidogo, wanawake walianza kutambuliwa taratibu katika baadhi ya mataifa ya Ulaya. Maana safari ya wanawake katika kudai haki zao za msingi Imekuwa ngumu na chungu sana. Aliyekuwa mtawala wa Austria na mfalme wa Hungary, huku pia akitawala baadhi ya majimbo ya Ujerumani miaka hiyo, pengine alikuwa wa kwanza kuwatambua wanawake katika ulimwengu wa siasa na kiutawala, Mfalme Franz Joseph, au wazungu wanamuita Francis Joseph wa kwanza, alitawala kwa muda mrefu sana, takriban miaka 45 madarakani. Twende tukaangalie mchango wake katika kuwatambua wanawake. Mnamo mwaka 1848 wanawake walikuwa wanalalamika kwamba hawapewi haki yao ya msingi, hususani katika kupiga kura na mambo mengi ya kijamii. Mtawala Francis Joseph wa kwanza alikuwa ni mbabe na mwenye misimamo yake, lakini mwaka 1848 akiwa anafanya mabadiliko kwenye serikali yake, aliwatambua wanawake na kuahidi kwamba watakuwa na haki ya kupiga kura na kufanya mambo mengine ya kiuchumi. Hali hiyo iliwafanya wanawake wafurahi kupewa haki yao hiyo kwa mara ya kwanza nchini Austria Hungary, hata baada ya Mfalme Joseph Francis kuahidi kwamba wanawake wataanza kupewa haki zao za msingi, hususan kwenye kupiga kura, bado suala hilo lilienda taratibu mno. Bado wanawake walikuwa wanakumbana na changamoto nyingi barani Ulaya. Itakumbukwa Francis Joseph huyu ndio alianzisha vita vya kwanza vya dunia akishirikiana kikamilifu na Wilhelm Kaiser wa Ujerumani baada ya mpwa wake Prince Ferdinand Archduke Francis pamoja na Princess Sofia kuchapwa risasi huko Serbia katika mji wa Sarajevo tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 1914. Ferdinand Francis walichapwa risasi na kijana mdogo ambaye alikuwa na miaka 18 aliyefahamika kama Gavrilo kutoka kundi la vijana wenye itikadi kali ambao hawakupenda kuona Bosnia Serbia ikiendelea kutawaliwa na Austria Hungary. Kundi hilo lilifahamika kama Young Bosnia Movement, ambao pia walikuwa wanafahamika kama Mlada Bosnia, yani vijana Bosnia. Na baada ya mauaji hayo, huo ndio ukawa mwanzo wa vita vya kwanza vya dunia vya mwaka 1914 hadi 1918. Kijana ambaye alihusika na mauaji yale kama kutuma ujumbe kwa Austria Hungary kupinga kutawala Bosnia Serbia kimabavu, alipokuwa mahakamani alidai kwamba yeye ni Muyugoslavia na hajutii kwa kitendo alichokifanya. Hata hivyo, alikuwa na hatia hiyo na kuhukumiwa maisha jela, na alipokuwa jela alijaribu kujiua mara kadhaa, lakini ilishindikana mpaka pale alipokufa mwenyewe kulingana na mazingira magumu ya jela. Gavrilo aliaga dunia tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 1918 kwa ugonjwa wa TB akiwa na umri wa miaka 28. Kwa kuwa Joseph Francis, mtawala huyu wa Austria-Hungary, ni mtu ambaye alikuwa anawatambua sana wanawake katika utawala wake, hivyo kuuawa kwa ndugu yake pamoja na Princess Sofia kulimtia hasira na kuamua kufanya uvamizi wa kijeshi Serbia na baadaye Ujerumani akajiunga. Lengo la Ujerumani na Austria-Hungary ilikuwa ni kuifutilia mbali Serbia. Kifupi tu, yote haya ni katika kutambua mchango wa mwanamke katika hii dunia na kuhakikisha anapata haki zake za msingi. Kifo cha Sofia kiliwagusa wengi sana kwa wakati huo, maana wote walikuwa vijana wadogo sana ambao walitegemewa kushika nyadhifa kubwa hapo baadaye, na hata hivyo kupigwa kwa risasi kulifanya dunia kubadilisha mtazamo. Twende mbele zaidi ya hapo tulipo sasa. Harakati za mwanamke kudai uhuru wake zilikuwa zinaendelea katika maeneo tofauti tofauti duniani kote. Kadiri siku zilivyokuwa zinazidi kusonga mbele, kulikuwa na maandamano makubwa ya wanawake huko Marekani, na kuna ambao wanaona huu ni kama mwanzo wa wanawake kuanza kutambuliwa katika haki zao za msingi kama binadamu wengine. Maandamano haya yalifanyika na wafanyakazi wanawake kutoka viwandani, hususan viwanda vya nguo kwa Marekani, textile industry. Maandamano hayo yalifanyika mnamo tarehe 8 Machi mwaka 1857 huko New York, na baadaye yalifanyika mwaka 1859. Lengo kuu ikiwa ni kwamba wakina mama walikuwa wanadai wapunguziwe masaa ya kufanya kazi viwandani, kwa maana ya kwamba walikuwa wanafanya kazi kwa muda mrefu kiwandani. Hivyo waliandamana kushinikiza hilo.
Lakini kingine kilichowafanya waandamane ni kutaka waongezewe mishahara yao, yani better pay, pamoja na kuhakikisha wanapewa haki yao ya msingi ya kupiga kura, yani right to vote. Na maandamano hayo yalichagizwa na chama cha kijamaa, yani Socialist Workers Party huko Marekani. Harakati za wanawake ziliendelea katika kupambania haki zao duniani, na wao wanataka haki sawa na kushirikishwa katika mambo ya kitaifa. Maandamano mengine yalifanyika hapo hapo New York, ambapo zaidi ya wanawake 15,000 waliingia mtaani kupambania kile walichokiita maisha bora ya mwanamke na kupewa haki zao katika kila nyanja. Maandamano hayo yalifanyika tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 1908, na maandamano hayo ndiyo yalikuwa makubwa kuliko mwaka 1857 na yale ya mwaka 1859. Katika maandamano yao hayo, slogani yao kubwa ilikuwa ni Bread and Roses, wakiwa na maana kwamba maisha bora na haki sawa kwa wanawake nchini Marekani na maeneo mengine duniani kote. Maandamano ya wanawake duniani ni kama tu series za 24, maana kazi ya kuleta mabadiliko katika jamii ni ngumu mno. Lazima jasho limwagike na damu imwagike pia. Twende mbele kidogo. Mnamo tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 1911, zaidi ya wafanyakazi wanawake 140, wengi wakiwa wasichana wadogo wenye asili ya Italia, Israel, walipoteza maisha yao na wengine kujeruhiwa wakiwa wanafanya kazi katika kampuni ya Triangle Shirtwaist, ambapo vifo hivyo vilitokea baada ya kukosekana kwa miundombinu safi ya kufanyia kazi mpaka kusababisha vifo. Na hapo ukawa mwanzo kutokea maandamano makubwa ya wanawake kudai uboreshaji wa miundombinu katika maeneo mengine ya kufanyia kazi pamoja na haki zao kama wanawake kuzingatiwa. Utamaduni unatumika sana katika kuwakandamiza wanawake. Wanawake waliwekwa nyuma katika kila kitu tangu miaka 5,000 iliyopita. Wanawake walionekana sio watu wa kuwapa nyadhifa zozote zile. Wanawake walionekana kama viumbe vya kitofauti na kipekee, na hii ni kutokana na mtazamo wa kile kinachodaiwa kwamba wanawake ni viumbe dhaifu, na hata wengine waliona wanawake kama chombo cha starehe. Na hata miaka ya nyuma huko Misri na Mashariki ya Kati, wanawake walikuwepo kwa ajili ya kuwaburudisha wanaume kwenye makasri ama majumba ya makubwa ya kifalme. Hata hivyo, utamaduni umeendelea kuwepo mpaka leo katika jamii mbalimbali. Ila kulingana na utandawazi, mambo yanaonekana kubadilika kwa kasi ya ajabu. Wanawake na wao wanataka kuheshimiwa na kutambuliwa haswa, japo bado suala hili linapata upinzani katika baadhi ya maeneo. Yaani bado watu wamekuwa wazito kuelewa uhuru wa mwanamke. Lakini hata hivyo, wanawake wamefanya mambo mazito na makubwa katika hii dunia. Wanawake ni chachu wa maendeleo ya kweli. Wanawake hawa walikuwa kazi yao kubwa kuwapa raha wanaume ama watu wazito wenye pesa ama umaarufu fulani katika jamii fulani. Utamaduni huu wa kuwaona wanawake ni kwa ajili ya starehe uliendelea kushamiri katika tamaduni mbalimbali. Kuanzia miaka hiyo mpaka leo bado wanawake wanaonekana kama ni watu wa kawaida na wapo kwa ajili ya starehe, na ndiyo maana bado kuna changamoto wanawake wanapata katika kusaka riziki, maana bado kuna watu hawaamini sana wanawake kama wanaweza kuhamisha milima. Bado jamii nyingi barani Afrika na maeneo mengine, bado mwanamke anaonekana kama mtu wa kawaida sana na wala sio wa kumpa nafasi kubwa katika jamii yoyote ile, bali mwanamke anapaswa kuwa mlinzi wa nyumbani na kazi yake kubwa ni kuburudisha na kulea watoto nyumbani, na mwanamke haruhusiwi kufanya ama kumiliki chochote kile katika jamii. Itaendelea.